HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Na baada ya dakika 90 kukatika, na tunakwenda hatua ya matuta kuja kuona nani anataka ifuzu kwenda fainali kwa hawa makwini ambao wanakutana leo hapa kwenye uwanja wa ele ya tatu, uwanja wa Mbajuma, na tunakwenda kushuhudia mikwaju ya penalty na mchezaji uzi nambari 5 mgongoni huyu hapa Tiba anakwenda kujaribu bahati yake baada ya kwenda kumpigia goalkeeper huyu hapa wa Red Star Queens. Anaanza moja kwa moja Tiba kupiga mkwaju wa pena. Tiba ameshika kabumbu vizuri, anajipanga vizuri, kipenga cha moto, mwamuzi anamruhusu piga pena. Tiba na kabumbu, goal! Goli ya kwanza anaingiza Tiba, ni penalty nzuri sana. Kwa tafsiri haraka haraka unaweza kusema kuwa alitaka kuangua mahembe, lakini akapunguza hesabu zake akaenda kuangushia nyavuni, hembe zikajaa nyavuni na wanakwenda kula nyumbani wakishabikia G3 Queen. Ni pena ya kwanza, anakwenda mchezaji ambaye alicheza vizuri sana kipindi chote na
Ndio maana ameshinda ya kwanza.
yule mwenzake.
Akapiga mwingine.
Anakwenda mchezaji huyu
Kwanza huyu alikuwa ashapita kwa
anakwenda mchezaji nambari 9 huyu ana kwenda kupiga mkwaju wa penalty ya kwanza timu ya Red Star Queen. Kipenga cha moto, mwamuzi anakipuliza, golini yupo Machozi, piga vizuri, goal! Goli nzuri sana.
Alizubana huu mguu.
Golikipa amezubana mguu mmoja huku mwingine mguu kamalizia, kajaribu kuifuata lakini bombo inakuwa ni ngumu kuifikia. Alikuwa anafuata vizuri lakini amechelewa na mpira kuingia nyavuni. Ni goli nzuri sana ambayo ilikuwa na matumaini makubwa sana. Mpaka sasa bado ubao unasoma ni 1-1, Red Star 1, G3 Queens 1. Anakwenda mchezaji uzi nambari 3 huyu Maria anakwenda kupiga pena ya pili ya G3 Sport. Anavalia uzi nambari 3 mgongoni, anakwenda vizuri, anajikubali, anagusa kabumbu, anakula dua, hatua kadhaa, piga haraka haraka pale pale alipo golikipa, pale pale alipokuwa golikipa ndipo alipovisha tobo, akamwambia bro, hii hapa ni tobo, lazima nitakuvika tobo. Ndani ya tobo ni matobo tobo, lazima nikuvishe hiyo hapo. Mchezaji Mariam, pena nzuri sana ambaye anaifunga pena ya kihistoria. Hata wanaume wanakuwa hata bado piga pena kama na hizi, lakini wanakuwa wanashindwa. Lakini siku ya leo Mariam amekuja piga pena tamu, na hisi hata mwalimu atampa zawadi kwa pena aliyoipiga. Anakwenda nambari 11 mgongoni huyu mchezaji wa Star Ready Flora, mchezaji ambaye aliingia kipindi cha pili. Flora anakwenda kumpigia Machozi. Subiri tuangalie kati ya Machozi na Flora, nani atakuwa bingwa, nani atakuwa mshindi hapa kwenye mkwaju wa penalty. Flora anatulia, anaonyesha Flora ameshindwa. Flora ameangusha mahembe, Flora ameangusha timu yake na Machozi huku anacheza daiyo daiyo bundayo bundayo. Asante sana. Flora halikuwa na papara gani? Flora mwalimu amemwamini, lakini anashindwa kufanya matunda mazuri, na mwalimu anakwenda kumpokea, na akasema nahodha huyu anakwenda kumpokea Shadia golini, Shadia golini, anakwenda hozi nambari 8 huyu. Rudia vizuri, angalia, goal! Shadia kaifuata na kuitachi, lakini kashinda kuimiliki na kusukumia ndani ya nyavu, na ni pena ambayo inakuja kuhesabilika, pena nzuri ambayo inapeleka G3 nafasi nzuri zaidi.
Mchezaji huyu Chaji alikuwa shaikusa kabisa, alikusa nyisha, alivyoikusa nyisha, lakini kawa ngumu zaidi. Mchezaji ambaye alicheza vizuri sana na anakwenda kupiga pena. Mchezaji huyu hapa anaitwa nani? Happiness. Mchezaji huyu hapa Happiness nambari 10 katika wachezaji ambao wacheza vizuri dakika 90, Happiness naye yupo. Tuangalie Happiness. Happiness ameshindwa. Happiness mali imezama nje. Nini dadangu umefanya? Happiness umecheza sana dakika 90. Happiness umejituma sana dakika 90, lakini pena inakuja kuangusha Happiness. Pressure ya nini? Baada ya hapo mwalimu akaamua kumwagiza mchezaji nambari 18 mgongoni, aliingia kipindi cha pili. Huyu dada kama sijakosea ni Everina. Everina Efe, mchezaji wa timu hii hapa ya G3 Sport Queen, amejipanga vizuri. Eve kwenda kupiga pena, Eve anapiga goal! Goli nzuri sana na G3 Sport wanapita, wanakwenda final. Kama unavyoona vibe kubwa mashabiki na wachezaji uwanjani, wanakwenda finali kwa mikwaju ya pena 4-1 tu ambao walipata Red Queen. Wanashabikia wachezaji wa G3 Queens na vibe kubwa wanapeleka mpaka kwa mwamuzi. Bado mziki unakwama kwama, unakubali, unakwama, unakubali, bado radio haijatiki. Wanakwenda finali. Mechi imekwisha. Vibe unaiona ni vibe ambayo wapita nao G3 Sport katika final. Naoza anapigwa vumbi. Vibe kubwa sana. Wana furaha nyingi zinakwenda kwa nahodha na kilio kikubwa bado kipo kwenye timu yangu ambayo imecheza vizuri dakika 90, wamejituma vya kutosha na dakika 90 wamepata mkwaju wa penalty, lakini sio bahati yao, wameshindwa na wameiaga shindano, lakini tutarajie kwenda kugombania mshindi wa tatu baada ya Red Star Girl kubaki njiani nusu finali. Hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G nikiwa na Sedo HD. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Ciao.
Higuain Media, burudani kwa wote.